Mapenzi wewe. You are to do a loyalty test.
Na kweli niliweza kuona mwenye alikuwa nyuma ya.
Hello, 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 hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kama una subscribe and like this video, alafu na chila comment yako. So guys, mkiangalia hapa hivi, niko na Michelle, niko na daktari, alafu Masai ameweza kuni andama hapa hivi kama security vile niliwaambia.
Seja.
Yes.
Frank Seja.
Yes. So hapa hivi daktari ametuita hapa hivi akatuambia kwamba tukuje na Michelle, there is something ambacho alikuwa anataka kumwambia because Michelle mlianga sana kumwambia daktari saidia mtoto wangu, daktari saidia mtoto wangu. So tuko hapa hivi, mwanzo daktari kuna kitu anataka kumwambia Michelle. So guys, stay tuned, msitoke. Michelle, mambo vipi?
Poa sana.
Uko poa kabisa?
Niko fiti.
Una feel vipi mtoto ameweza kupatikana? Mwanzo wale wezi ambao waliweza kuwatuma waliweza kulishwa nyasi.
Na feel poa. Mtoto wangu amenirudia. Na nimefurahia wamekula nyasi juu. Walikuwa wamefanya vibaya kuchukua mtoto ili wangenichukua mimi.
Yes.
Yeah.
Hiyo nao walifanya kitu kibaya zaidi. Mwanzo mtoto sio mtu wa kuchezea. At least wakifanyia mtu mkubwa kama sisi it's better, si ndio?
Kuliko kufanyia mtoto. Mtoto hajui kitu, hana makosa yoyote. Yeah.
So daktari ako hapa hivi na ameweza kusaidia tukamuokoa mtoto. Uko na jambo lipi mnalo ungependa useme? Unaweza songa hapa hivi kidogo, unajua songo unakaa unasongea mbali sana.
Mimi naweza tu ambia daktari asanti kwa kunisaidia kupata mtoto wangu. Yeah.
Daktari, mambo vipi?
Poa poa.
Uko fresh kabisa?
Niko sawa.
Umeniita hapa hivi leo ukaniambia kwamba nafaa nije hapa hivi na nimuite Michelle akuje.
Kwa sababu ni vizuri tuwekane wazi. Kwa sababu najua mimi upande wangu najua mambo tofauti na ambayo labda nyinyi mnayajua. Kwa sababu mimi nilifanya yale mambo ili kuweza kutatua na kujua yule ambaye alikuwa nyuma ya ile njama ya kuiba mtoto. Na kwa hiyo mimi nimekuja leo hapa ili mambo yawe wazi. Ni vizuri, unajua Levyne, ni vizuri kuweka mambo wazi. Tusikuwe tunadanganyana. Mwisho wa siku si vizuri. Kwa hiyo sijui kama Michelle ameweza kusema ukweli kweli kabisa, amewaweka wazi, kwa sababu mimi najua kila kitu.
Hey, kwani kuna jambo ambalo tulijui hapo?
Kweli gani tena daktari?
Michelle, Michelle, unajua daktari anasema kwamba tuseme kila kitu kiwa hapa kwa uwazi kabisa.
Kweli gani? Ukweli gani?
Kuna jambo ambalo hatuelewi.
Sasa mimi nimefurahia mtoto hapana, mimi nimefurahia mtoto amerudi. Tena daktari anasema ukweli gani ingine iko hapo? Mimi hakuna kitu nimedanganya. Mimi hakuna kitu nimedanganya, ukweli gani? Hebu tumsikie. Mimi nimesema kila kitu.
Michelle umekataa sana jamani.
Hapana, ni juu mimi nimefurahia mtoto wangu amerudi. Hiyo ingine ya kuniambia ati sijui ni ukweli. Pia mimi nataka kuisikia sasa ni ukweli gani hiyo? Daktari ako hapa atuambie.
Daktari. Anasema kwamba yeye ukweli wote anajua ni kwamba mtoto ameweza kupatikana.
Mtoto ameweza kupatikana, lakini unajua pia ni vizuri tujue nani alikuwa nyuma ya njama. Hilo ndo jambo la muhimu kwa sababu wale ambao waliweza kuhusika ama kuiba ule mtoto hawakutokea vile vile tu, yani kujitokeza tu na kuamua kuiba. Waliweza kutumwa na ni njama tu ilikuwa imepangwa na mtu ambaye labda leo hii ako hapa. Na mimi nilikuwa nimempa fursa yeye mwenyewe kujisema kweli nilikuwa nimeyafanya haya. Na naomba labda mnisamee kwa sababu najua Levyne ikifikia hapa najua Bwana Agley labda atatake step, ataamua kufanya mambo mbaya.
Unajua sasa mkianza kusema ila mtu anapanga wizi yako hapa. Unajua daktari sasa naona ni kama ameanza kunilenga. Unajua huyu daktari anaweza badilisha mambo aseme Masai ndiye alikuwa ametuma kuiba mtoto.
Masai, Masai, Masai. Hapana, Masai hajai kuwa wezi.
Unaona? Sasa unajua daktari anasema ile mtu aliiba mtoto ako hapa ama mpangaji wa njama. Sasa unajua kaanza kusema oh, mtu mwenyewe ako hapa. Inamaanisha juu sasa sema ati ni mama mtoto. Asema ni mama mtoto alitumana mtoto aibiwe. Inamaanisha daktari ananilenga mimi kama Masai. Sasa unajua hapo anaanza kuleta baridi. Ukweli.
Ama Masai ndio tulichukua mtoto basi.
Sasa ndio anataka mwenyewe aseme, lakini asijaribu kusema ati Masai ati ndiye alitumana uchukue mtoto.
Atuambie huyu daktari.
Hapo jua asema ati ni mama mtoto alitumana uchukue mtoto. Unaona? Sasa unajua anza kusema oh, mwenye alichukua mtoto ako hapa. Sasa hapo unaona ni kama ameanza kuleta baridi, anaanza kuleta ukeretemba hapa.
Baridi imeweza kuingia ingia.
Unajua anaanza nigeuzia, anaanza kuniambia anataka kuniweka miguu ya ng'ombe, na mimi sitaki mambo ya kubebana na miguu ya ng'ombe sasa hii.
Daktari tu aseme.
Ni aseme tu ukweli.
Nasema
Analeta njia ya picha, analeta njia ya picha hapo.
Atuambie mtu gani huyo?
Masai bado ukiwa na miguu ya ng'ombe unaweza kutokea vizuri, unaweza tokea vizuri sana.
Sasa unajua sasa Imagine hata Masai amekamatana na miguu ya ng'ombe. Hapana, hapana, usilete baridi ya daktari. Sema tu ukweli. Sema ule mtu alitumana mtoto, aliibiwa mtoto, iko pale fulani.
Na huyu ni yule daktari ama ni mwingine? Hata nimeanza kushuku kama ni yule.
Umeanza kushuku vipi tena?
Revin unaweza kuwa ni mwingine.
Mwingine kiaje?
Siku moja tu tumuone tu kwa uso ndio tujuange ni huyu. Huyu ni yule tu.
Kiaje sasa? Ni yeye tu. Ulimshikanga shati wakati mwingine hapo hivyo kataa kumpiga, akageuza ukakuwa samaki.
Naanza kushuku. Naanza kushuku kama ni huyo daktari. Wacha atuambie ukweli.
Uko tayari kujua ukweli wote? Mwanzo daktari amesema hapa namwaga hapa mtama hapa mbele ya kuku wengi hapa. Tuweze kujua ukweli ni upi.
Wacha tu aseme ukweli. Tuko hapa kujua ukweli, lakini mi ile tu najua nafurahia mtoto wangu amepatikana. Hiyo ukweli ingine wacha tuisikie kutoka kwa daktari. Yeah.
Daktari, yeye amesema kwamba hajui jambo lolote. Masai hapa analia anasema kama ni yeye atakuwa ameshtuka sana. Sasa it's better ukiweza kutuambia basi nani aliyesababisha tujue. Pia mimi ningetaka pia nijue zaidi. Ingekuwa furaha yangu nikijua.
Najua pia mimi niliweza kuweka mtihani. Hii ni kama nilitega mtihani kutaka kujua kuwa yule ambaye alikuwa nyuma ya haya atajaribu kupuuza adhabu ambayo itatokea baadaye. Kwa sababu mi namjua Bwana Aggrey. Najua kwa sababu akijua haya lazima atataka afanyiwe kitu. Kwa hiyo mimi nilijaribu kuweka mtihani ili yeye angepita hii mtihani ni kujisema tu ni mimi nilikuwa nyuma ya haya na basi ingekuwa sawa, kwa sababu hakuna lingine lingetokea, kwa sababu hiyo inaonyeshana kuwa amekubali alikosea. Lakini kwa sababu sasa amekataa, mimi kumsema sasa, unajua yuko hapa anajijua na najua sasa hivi anatetemeka tetemeka hivi.
Nani huyu daktari anajijua? Daktari, kwa nini usemi ni nani anajijua? Huyu daktari naanza kukushuku.
Daktari unaleta baridi.
Huyu daktari namshuku Levyne yule tu.
Unamshuku kivipi?
Kwa nini anaanza kusema ati ako hapa na
Kwani Michelle wewe mbona pia unaanza kujishuku, unaanza kujishikashika hapa?
Hapana, si kujishuku.
Eh?
Si kujishuku.
Sasa daktari kuwa yule na kusipokuwa yule imeingilia wapi?
Anaweza kuwa si yeye juu anasema vitu hata hatuelewi. Kwa nini asemi tu mara moja aseme ni nani?
Mwanzo anapeana nafasi kama ni ulifanya hivyo tu kubali tu hivyo tukimaliza.
Anasema huyo mtu ako hapa. Labda ni wewe Levyne. Hebu atuambie labda ni wewe.
Mimi sasa.
Wewe unaweza kuwa ulikuwa umesaidia brother yako mchukue mtu.
Vipi? Daktari, sema hapa nani alitumana mtoto aweze kuchukuliwa?
Mtu alitumana mtoto aweze kuchukuliwa ni mama mwenyewe.
Wei, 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 wei.
Daktari. Daktari wewe unajua kenye unasema wewe.
Lakini daktari usikuwa analeta uongo.
Sasa unaona huyu Levyne si nikwambia huyu si yule daktari wewe. Daktari mimi ni sasa
Michelle.
Lakini aje sasa mama mtoto sasa tumana aje?
nitatumanaje mtoto wangu achukuliwe?
Wanaweza kujibia kweli.
Mimi sijui Levyne huyu ni ama tumfunue tuone. Hey.
Ni sawa na kwamba
Sasa mimi nitatumanaje mtoto achukuliwe? Kidnap mtoto wake.
hata hapa hiyo maneno mnasikamate mzuri hapa.
Sasa uanze ukamati tena.
Unajua Masai haezi elewa hii mambo. Unajua kazi mingi ya Masai ni kudeal na ng'ombe, mbuzi. So kuna vitu
Hapo na ni ukweli, ni ukweli.
Lakini sasa mtu hawezi akachukua mtoto wake, akatumana mtoto wake akidnapiwe.
Unajua Masai vitu kama hizi like kidnapping ama vitu kama hivyo.
Wewe daktari nakushuku wewe umeanza kuvuta bangi wewe zenye ziko na mbegu hazijakoma.
Eti?
Huyu Masai anavuta bangi yenye iko na mbegu hata haijakoma huyu.
Masai ama daktari?
Huyu daktari sasa ona hata unafanya niingilie Masai.
Sasa wana
Huyu daktari wenu huyu hata simuelewi.
Masai nasikia una mbegu zimekomaa.
Lakini niulize aje? Unajua
Masai si ufunue huyu daktari.
ukiona mtu amefanya mpaka mtu amekula nyasi. Inaonekana mtu na kusema ukweli. Sasa hapo inaonekana labda kunaweza kuwa na ukweli, si ukweli, ukweli, si ukweli, ukweli, si ukweli. Sasa hapo na hapo sasa
Wacha kumsemea huyu si yule daktari Levyne, yeye ndiye anajuana na madaktari.
kitu itafanya
Sasa huyu mtu hata ajifunuangi tutajuaje kama ni yeye? Alafu mimi nitatumanaje mtoto wangu achukuliwe?
tufanye hivi. Tufanye hivi, tufanye hivi. Sasa daktari mwenyewe approve.
Ama mmepanga na daktari mseme hivyo?
Okay, amesema ni mama mtoto.
Anaapprovisha aje?
Sasa kitu imebaki ni approve. Papa ni kweli ni yeye alitumana.
Aya.
Sasa nimetumana mtoto akidinapiwa na mtoto amenirudia aje sasa? Mtoto basi si ni wangu, simuachane na hiyo story.
Bas approve.
Hatuwezi achana na story because we need to know everything. Kama ulifanya hivyo basi wenye Masai anasema vizuri to prove. Daktari afanye kitu basi.
Daktari mwenyewe asema alete proof hapo kwamba hii ndio mama alitumana mtoto wake achukuliwe.
Anafanyia nani kitu?
Wanasema vipi daktari?
Ama aje daktari?
Najua Levyne, sasa kama imefikia wanasema
Hebu kwanza weka hiyo kitu chini. Mwambie weke hii kitu chini. Huyu daktari alikuwa anavuta bangi nini?
Michelle, tafadhali tuwe na heshima kidogo.
Hakuna heshima. Heshima gani sasa anasemaje nimekidnap mtoto wangu? Alafu una vitu ameshikashika. Unajuaje kama yeye mwenyewe hajachanganyikiwa? Huyu msee anaweza kuwa pia yeye amechanganyikiwa. Ai.
Daktari.
Unajua msema kweli ako hapa. Sasa kama hakufanya hivyo, najua hii ni msema kweli. Akishika hii na kitu yoyote isimtendekee, ni kweli hakufanya hivyo. Lakini akishika hii, lolote likimtendekea, unajua sitakuwa hapo. Atakuwa hii itatuambia ukweli kuwa yeye ndiye alikuwa nyuma.
Ashike.
Hakuna.
Shikilia basi, ndio ishika.
Ashike hii.
Sishiki. Mimi sishiki.
Hapana, itabidi ukamate ndio ukweli ujulikane.
Hapana, mimi sishiki hiyo kitu. Mimi sishiki hiyo kitu.
Itabidi umekamata hii kakitu. Kanaitwaje aga daktari? Kanaitwaje?
Mimi sishiki.
Hii ni
Shika, kuja hapa shika.
Hapana, mimi sishiki daktari.
msema kweli.
Mimi sishiki hiyo kitu.
Daktari mpe kama wacha iko hivi, Michelle.
Ah, mimi sishiki hiyo kitu tafadhali, mimi sishiki.
Kama itasema kama ulikuchukua mtoto hakuna kitu kufanyikia.
Mimi najuaje mumeongea na daktari nikishika nifanyikiwe na kitu mnianza kunirudisha mami hapa.
Unajua acha niseme.
Mimi sishiki. Wewe Masai wacha kuleta udaktari na haujui. Wewe enda ukue fish.
Ingekuwa ni mimi daktari amesema nikamata hii kitu. Ingekuwa ni shaka. Sasa mtoto yako unaweza kamata.
Ndio hii hapa.
Yeah.
Kama mimi nimeishika. Sio mimi nilichokidnap. Masai shika.
Ama.
Mimi sikashiki.
Umekamata. Haya, ni wakati wako
Hey.
Mimi sikashiki.
basi.
Mimi nasema sishiki hiyo kitu.
Mimi nashuku mwanamke.
Na wewe daktari umenizoea
Nashuku ile.
Ah, no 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 no.
sana, wewe daktari
Michelle,
Ngoja kwanza,
umenizoea sana.
ngoja, ngoja.
Wachana na mimi Masai, nataka
Ngo.
ngoja kwanza, ngoja.
kitu.
Sasa ona sasa maharibu mambo.
Masai, tutataka umpe funzo. Sawa, mwanzo ni kama funzo ambalo ulimpa la kwanza halijatoshea.
Haijatoshea kweli kweli.
Sawa? Lakini kwanza wacha niongee na Agre. Sawa? Tutajua kila kitu.
Sawa.
Guys, umeona ambacho Michelle amefanya hapa hivi, anamshika daktari, hataki kujua ukweli. Kila kitu hataki kijulikane. So that means enda behind this. Wacha nimtafute kwanza before kitu imfanyikie kwanza. Wacha nimpe another chance I confess. Akikubali, akikataa kukubali daktari, tutana kitu kingine.
Ama nimlete, nimputa nimlete.
Enda mlete. Mlete kabla aende mbali. Na pia kuna Agre kitu anataka kuniambia. Nataka kupiga Agre akuja hapa. Enda Masai, enda mchukue.
Acha nimlete hiyo.
Mlete. So guys,